Mtazamaji, karibu sana kwenye Truth Talk. Truth ni ya Kiingereza, Talk ni ya Kiswahili. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana hivyo. Na leo ni siku nyingine ambayo tumepata fursa kuweza kukutana tena kuweza kuhakikisha kwamba tunazungumza na wewe. Mtaa uko hapa unazungumza na wewe. Mimi naitwa Arnold, the youngest presenter in town, tutakuwa kinoma noma. Hakikisha unaweka vibe ili upate vibe. Yaani kwa maana zima hii tunawasha hii. Yes, tuende mapumziko mafupi, tukirejea nitakwambia tuko na nani na tutakwenda moja kwa moja, lakini tupo A-Town Arusha. Ndio vitu vyote vinazaliwa hapo. Unahitaji kutangaza nasi? Basi wasiliana nasi kama uko Arusha kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba unaweza kutangaza nasi kwa kile kitu ambacho unataka kikuletee mafanikio. Twende mapumziko mafupi. Yes, tumerejea baada ya kupata wadhamini wanono ambao wanatusababisha sisi kuweza kuhakikisha tunakuwa hewani kama hivi unavyotuona, lakini bila kusahau Me Production ambao hawa wanatupa eneo pamoja na quality nzuri unayoiona hapa. Hawa ni Me Production, wanahusika na mambo mbalimbali ikiwepo wedding, send off na matangazo na corporate events zote. Kama unaweza kuona ubora huu, basi pia hawa wanaweza kupa ubora mkubwa sana. Mambo vipi?
Salama brother.
Kwema?
Kwema kabisa.
Fresh?
Fresh.
Uko vizuri? E bana, niko na mtu mwenye mji wake wa Arusha.
Kabisa.
Nikisema mtu mwenye mji wake Arusha, namaanisha WINGA. WINGA Teleza. Unamuona, unamjua Alpha Ngasa alivyokuwa anateleza. Sasa huu mwamba ndio anateleza hivyo tunapokuwa A Town. Unaweza kujiuliza nini maana ya WINGA? Tuko na muhusika ambaye atatupa maana ya neno WINGA. Na kuna swali lako basi lipush hapo chini ili uweze kujua nini kinachomaanika swala la WINGA. Kaka vipi?
Salama brother.
Uko vizuri?
Salama kabisa.
Afya?
Nzuri. Ndio.
E bana, karibu sana kwenye show.
Nashukuru sana. Asante sana.
Karibu sana kwenye show. Wewe ni mtu mzito sana.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Ukisikia truth unaelewa nini?
Ukweli.
Ukweli.
Ndio.
Kwa tunapiga stories za kweli hapa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yes. Wewe ni mtu maarufu sana hapa Arusha.
Ndio.
Na nimekualika hapa kwa sababu kuna trending ambayo inaendelea mpaka kwenye viongozi wetu wa TRA kuhusiana na mambo ya WINGA.
Ndio.
Mtazamaji wangu anataka kufahamu nini maana ya WINGA?
WINGA.
WINGA. WINGA ni nini kwanza?
WINGA.
Yes.
WINGA naweza nikasema ni mfanyabiashara ambaye hategemei eneo moja.
Okay.
Kwa maana ya kwamba anaweza akawa labda ana duka linadili na vitu fulani, lakini ukimuuliza chochote hata kama hakiko pale dukani kwake utakipata.
Mtazamaji, wewe ni WINGA. Tuko na WINGA leo. Tunataka atupe elimu kuhusiana na WINGA. Kwa hiyo WINGA ni mtu ambaye biashara zote anafanya.
Exactly.
Kwa hiyo biashara zote anafanya.
Exactly.
Fanya.
Ndio.
Hakuna biashara inakuja yenye hela wewe ikakupita.
Hapana, hapana.
Kwa nini?
Yaani ndio, that's what, hiyo ndio WINGA sasa. Yani unakuja wewe, unakuja mimi nauza simu lakini unataka friji. Inapatikana. Na kwa muda huo huo na ichelewi, yani kila kitu.
Yes. Kwa hiyo ina maana wewe Facebook yako imejaa watu wa matabaka mbalimbali.
Exactly kabisa.
Kwa hiyo WINGA, hata ukitaka mfanyakazi wa ndani WINGA upo hapo.
No, sana sana kwenye mambo ya electronics labda. Yes.
Electronics, yes. Okay, WINGA. Ilikuwaje wajitambua kwamba wewe ni WINGA?
Kwa sababu tunapoanza biashara mostly unaweza ukafungua hata duka lakini ukaja kugundua kwamba vitu vingi ambavyo vinahitajika nje wewe huna.
Yeah. Yeah. We una.
Sasa ili uvipate unaweza ukaenda hata kuuza duka la mtu mwingine.
Oya mawinga mpo, niko na WINGA mwenzenu.
That's it. Yani kila kitu yani nataka WINGA yuko active kila mahali.
Kwa WINGA ni kama mbwa, yani ananusa harufu yani.
Exactly. Exactly.
Akikuona umekaa kizembe anajua huyu ana uhitaji.
Exactly.
Unajuaje huyu mtu ana uhitaji?
Kwa mfano ngoja nikupe siri moja ambayo huwezi kujua.
Yes. Yes.
Maduka mengi hapa mjini unayoyaona, mengi sana, ukishapata tu sehemu ya kuweka, kuna watu ambao ni maagent, wana mali nyingi sana na wanatafuta mtu wa kuwasaidia kupush bidhaa zitoke.
Yes. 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 Yes.
Sasa unapokuwa una sehemu wewe, watu wanakuletea bidhaa. Sasa kama sehemu yako ni ndogo, huwezi kupata bidhaa zote.
Yes.
Unaweza ukawa unauza simu, unauza redio, unauza TV, labda nafasi ikawa haitoshi.
Yeah. Yeah. Oh.
Lakini unajua connection ya kupata friji, unajua connection ya kupata jiko la gesi, unajua connection ya vitu vyote ambavyo kwenye market ya mawinga mnajua.
Kwa hiyo ina maana ni kwamba kwa sababu mjini chumba kikubwa ni gharama.
Ni gharama.
Kwa kachumba kadogo ni unaweka tu pua.
Exactly. Exactly.
Address.
Yaani unaweka address.
Yes.
Ili mtu akija tu naomba kitu unamwambia dakika moja. Kwa kwanza nataka kupata ile scenario kwa sababu mteja anakuja kwenye duka lile pale, si ndio? Anakuja kwenye duka lako.
Ndio.
Anakuja kuulizia kitu fulani.
Ndio.
Akipo.
Ndio.
Unaenda toka nje, unaenda kumchukulia. Unatumia kauli gani kuweza kumhakikisha huyu mtu abaki ukamchukulie?
Kwanza
Na atengeneze trust.
Trust. Unajua kwanza kwa mjini hapa mafanikio mengi sana, mtaji wa kwanza sio pesa.
Yes.
Mtaji wa kwanza ni uaminifu.
Yeah.
Unapokuwa mwaminifu una attract watu kufanya business na wewe. Na watu wengi wanakuwa wana move on sana kwenye maisha kwa sababu ya trust.
Yeah.
Kwa hiyo mteja anapokuja hata kama anataka kitu cha milioni 1, milioni 2, na wewe huna hiyo hela keshi saa hiyo ya kwenda kukichukua. Unaenda kukichukua kwa imani, kwa mali kauli.
Kwa imani.
Imani. Kwa sababu unaaminika.
Yes. Imani ipo kila sehemu.
Ndio, unachukua unamletea, anaridhika, anakupatia pesa, unapeleka hela ya watu na ya kwako unabaki nayo. That's it. Na kuna kanuni za WINGA pia.
Kanuni za WINGA nazitaka.
Kwa mfano, wewe una duka, unauza simu. Mimi kitu ninachohitaji wewe unacho, alafu mimi sina. Nitakapokuja kukichukua mimi kwako, hicho tayari ni cha kwangu. Hautakiwi kujua sana juu ya mimi naenda kupata nini.
Wow.
That's right.
As long as ameshakupa bei yake.
Kwa sababu bei tunajua obvious bei za vitu.
Kwa bei za vitu tauni mnazijua.
Zote tunazifahamu.
Bana mawinga hawa.
Kwa hiyo napokuja kuchukua kitu kwako, alafu mimi nachoenda kukipata, yani mimi na wewe story naishia pale umenipa. Wewe ni dai ya kwako.
Wewe unadai hela yako.
Exactly. Yani hichi cha kwangu mimi you don't even to know.
Kanuni ya kwanza, mwenye duka usiweke tamaa.
Usiweke tamaa.
Yes.
Na ukipata kile cha kwako ridhika nacho. Kwa sababu ukitaka kupata cha kwako na cha kwangu pia ukipate, utapoteza mpaka kile cha kwako.
Siji. Kwamba siji tena kwenye duka lako.
Siji tena, That's right. Kwa WINGA una mambo mengi sana. Maduka mengi sana hapa mjini.
Yeah.
Mali zote unazoziona kwenye maduka vingi sio vya kwetu.
Sio vya kwetu.
Sio vya kwetu kabisa. Yaani unaweza kukuta nimejaza mzigo wa simu hapo, nimejaza TV, nimejaza nini. Most of the things sio vya kwetu kabisa.
Okay. Kwa kumbe unaweza kuwa una duka unaliendesha kwa kuuza vitu vya watu wengine.
Exactly. Yaani unachukua mzigo, unapush, unampa hela yake, unabaki na ya kwako, maisha yanaendelea. Hivyo hivyo, kwa sababu huwezi kuinvest hela nyingi pale, maana vitu vinatoka kidogo sana.
Yes. Ah! Oya. Kwani WINGA unahitaji elimu? Au unahitaji nini?
Unajua kuna tofauti ya akili na elimu.
Ndio.
Exactly. Sasa mtu mwenye akili tu ya kawaida hata bila elimu anaweza kabisa kufanya na akafanikiwa.
Kwa mtu anaweza akatoka kazura mimba huko akaja kufanya WINGA Arusha.
Kabisa. Inawezekana.
Kweli?
Kwa sababu ukishaingia tu kwenye system ukajua market inavyokuwa ukaaminika, that's all, maisha yanaendelea.
WINGA. Oya. Kwa hiyo WINGA atakuwa wa jinsia gani?
Yoyote tu.
Jinsia yoyote. Kwa hata wao dada wanalalamika hawana kazi, anaweza kaa WINGA.
Anaweza akawa WINGA kabisa. Yaani ujulikane tunapatikana wapi.
Aha. Kwa WINGA lazima una address.
Uwe na address.
Yaani sehemu ambao wewe watu wanapita pita au ni misingi ya WINGA unapokuwa town.
yani Yani kwa sababu ili upate mteja unaweza ukawa WINGA pia without bila address, kwamba labda una wateja wako kwenye simu, kuna watu wanaposti sasa hivi bidhaa hii kitu fulani anakuletea. Lakini kwa mjini at least hata uwe na sehemu itakusaidia sana
ili kuweza kupata wateja wapya au kama una address itakuwa ni simu tu.
kwamba wateja wapya Wateja wapya na pia mtu anayeweza akakupa mali akikujua unapopatikana kirahisi, ni rahisi pia sana kukuamini.
Yeah, huyu ambao unaenda kumuuzia bidhaa zake.
Exactly.
Okay.
Yaani kwa mfano huyu mtu ana simu labda PC 300, 400, 500, ananipa mimi 200. Asipojua hata anapopatikana inamuia mgumu kidogo.
Yeah, yes. Kwa hiyo ina maana kumbe unaweza ukawa una duka unauza vitu ambavyo sio vya kwako.
Mostly. Watu wengi sana mjini hapa Sana sana.
wanatamba town hapa. Okay.
Na kabisa most of the things sio vya kwao kabisa.
Okay.
Mtu analeta, unauza, unarudisha hela yake hivyo. Wanasema wanaita mali kauli.
Mali kauli. Okay. Ni kitu gani kubwa ulishakifanyaga ukapiga hela kubwa katika WINGA? Uliuza nini au huyu mtu ulimpataje?
Mambo ni yani ni nyingi sana. Hata
Hela kubwa ambayo ulishakupiga shilingi ngapi?
Nyingi sana.
Hela kubwa ulishakupiga shilingi ngapi?
Ya, sasa zinatofautiana.
Sawa, hela kubwa.
Unaweza ukapiga hela nyingi sana.
Hela kubwa ulishakupiga shilingi ngapi?
Kutaja na niwe ugumu, lakini is a lot of money kwa kweli.
WINGA anaweza kuuza hata kitu kibovu.
Unajua biashara yoyote Unapoifanya kwa uaminifu inakujengea jina.
Wewe unakuwaje mwaminifu na ni WINGA?
Yaani kuwa WINGA sio kutokuwa mwaminifu. Kwa sababu kuna mtu anaweza akauza kitu original kwa faida ndogo sana, na mmoja akauza kitu feki kwa faida ndogo sana, kwa faida kubwa sana. Kwa hiyo mostly tunachofanya, wewe umekuja dukani kwangu leo, nimekuuzia kitu feki kwa bei kubwa, kesho huwezi kurudi. Kwa vitu ambavyo watu wengi pia wanakosea, mteja anapokuja mara ya kwanza, hiyo ndio sehemu ya kutengeneza jina. Yaani at the first point anapokuja, kubali kwanza kutengeneza jina hata kama haikupi faida yoyote.
Yeah.
Tengeneza jina, alafu anaporudi, hata asiporudi yeye anaweza akamuelekeza mtu.
Akaweza kama mtu sure.
Sasa hizo biashara nyingine zinazofuata ndio zinakuwa faida. Lakini ukitanguliza faida kubwa sana katika biashara ya kwanza, unaweza ukawa umezuia faida nyingi sana ambazo zilitakiwa zije. That's it.
Tofauti ya WINGA na dalali ni nini?
Tofauti ya WINGA na dalali. Yani tofauti ya WINGA na WINGA kwanza anakuwa na mali. Sawa eh? Paka uende ukute kwa bahati mbaya hana, ndio akakuchukulia kwingine.
Okay.
Lakini dalali yeye utakapomkuta yeye hana, paka akupeleke kwa muhusika afu yeye afanye kati yenu hapo.
Kwa hiyo kumbe WINGA anaweza kuwa na mali ila ikawa vimepelea tu ndio akaenda kuchukua sehemu nyingine.
Exactly. Exactly.
Ila dalali ndio yule ambaye anategemea kitu cha kama ni nyumba mtu nini, yani yeye hana kitu chochote cha kuanzia.
Hana kitu, exactly.
Okay.
Ndio.
Kuna changamoto ilitokea kwamba sasa hivi nyinyi mawinga mnatakiwa kuanza kutozwa kodi. Wewe uliipokeaje?
Kuhusu swala la kodi nililisikia, lakini kodi inatumika mahali kodi tunalipa kwa namna nyingi sana.
Yeah.
Hata kama hufanyi kazi, sio lazima uwe WINGA tu. Hata mwananchi wa kawaida ambaye hajishughulishi na chochote, kuna namna tu analipa kodi, huenda bila yeye kujua au kwa kujua. Kwa mfano, tunaponunua sasa hivi, tunapofanya miamala labda ya simu, pale tunalipa kodi. Tunapofanya hata ukienda sheli yani kwenye biashara nyingi sana tunalipa kodi bila siku kujua. Kwa hiyo hiyo pia ni sawa, lakini
Wewe unahisi inawezekana nyinyi kulipa kodi?
hakuna linaloshindikana mbele ya serikali.
Kwa hiyo kulipa kodi ni sahihi.
Inawezekana, inawezekana. Siwezi kusema ni sahihi au sio sahihi kwa sababu kwa namna nyingi tunalipa kodi.
Yeah, kuna namna nyingi tunalipa kodi, yes.
Maana kuna kodi za TRA, kuna nini.
Yeah. Kwanza unakuwa na address, obvious utakuwa na sehemu unalipia kodi eneo lako. Yes. Kwa hiyo kumbe hawana sababu ya kuanza kupanic.
Exactly, ndio.
Kwa hiyo wanao panic ni wale ambao hawana address na hawawezi kupatikana.
Hawana. Hawana address. Hawatapatikanaje sasa?
Hawawezi kupatikana.
Huwezi kumpata mtu from nowhere, huwezi kumpata.
Hawezi kupata mtu ambaye ni machinga anazunguka tu barabarani.
Ndio.
Okay. Ukipewa nafasi ya na rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Ndio.
akakwambia wewe ni WINGA, ungetamani nikuboreshee nini?
Ndio.
Nyinyi au nyinyi mawinga mngetamani niwaboreshee nini? Nini ambayo ungetamani kiboreshwe?
Unajua kwa kama serikali ikipunguza kodi kwa hawa madila wakubwa ambao wanatufikishia sisi vitu huku chini, kwa maana ya kama suppliers, unakuta mtu ana mzigo labda China huko analeta huku Tanzania, wanapokea wana sisi sasa ndio inafika hapo kwenye maduka ya mawinga wana supply.
Yeah. Yes. Suppliers.
Anapokuwa anampunguzia yeye, anapokuwa anamfanyia urahisi fulani kwenye kodi, inatufikia pia sisi, kwa sababu kama ilikuwa simu hizo 350,000 inaweza ikauzwa hata 300,000.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo hata ukiweka faida kidogo hapo inakuwa ina faida na wananchi pia wananufaika.
Yeah.
Yaani kwa sababu ikipungua kule na huku patapungua na chini patapungua. Kwa hiyo most of the things vitakuwa simple. Vitu vingi vitakuwa vinaenda vizuri.
Okay.
Ndio.
WINGA bwana. Mtazamaji, niko na WINGA, niko na mtu mwenye mji wake Arusha, WINGA teleza. Yaani wewe utake kitu chochote, muone WINGA hapa. Bwana wewe, kila kitu umepata. Kazi ya WINGA. Huenda pengine na wewe ni WINGA lakini hujui ni WINGA katika mazingira gani. Niko na WINGA mwenzako hapa. Huyu ni WINGA mwenzako. WINGA wa kijijini na kijijini, umesema mtu wa kijijini anaweza kuja kufanya WINGA mjini, si ndio?
Exactly, ndio.
Wa mjini anaweza kwenda kufanya WINGA kijijini.
Kwa mjini inawezekana, ila kwa kawaida mjini na vijijini kuna interaction tofauti ya watu.
Yes.
Kwa mfano, mtu anapofanya kazi mjini anakutana na watu wengi sana na possibility ya kufanya biashara ni kubwa sana.
Yeah.
Kwa Ukienda kijijini utaweza, lakini kupata ulichozoea kukipata mjini inaweza ikawa sio rahisi.
Yeah. Wa changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo ukipelekwa kijijini huwezi kudumu.
Hata kama nitadumu lakini sitanufaika.
Utaka.
Hapana. Sitanufaika.
Bana, WINGA wana kauli zao. Na nadhani kuna watu waliniuliza hilo swali wakati nipo kwenye mtandao. Mna kauli zenu za kwamba unaenda kwenye duka fulani unasikia unamwambia tarehe ngapi? Tarehe ngapi inamaanisha nini, na ukitaja tarehe inamaanisha nini?
Sasa hiyo ni siri.
Ni siri, yes, lakini tuko sehemu ya kupata elimu.
Basi niwafunulie tu japo wataniwia radhi wahusika.
Yeah.
Yaani iko hivi kwenye tarehe kwanza, most of watu wengi ambao tuko kwenye nani, kwenye career
Ya WINGA.
ya WINGA tuseme, mambo ya tarehe sio kwenye WINGA tu, mambo ya tarehe yako kwenye sehemu nyingi sana, ambapo kuna sehemu sasa hivi wamedevelop kwa sababu ni jambo ambalo limeshajulikana na wengi. Yaani zile ni kodi au siri za maneno ya register za kibiashara ambayo wewe mteja hutaelewa, ili kutunza pia, yani kutunza ile siri ya soko lenyewe.
Yeah.
Maana ukijua kinanili faida itapotea. Mambo ya tarehe yako kila mahali, hata masokoni, hata manini. Kama mimi nikienda sehemu fulani sasa hivi hawanifahamu, hawezi kuongea kwa mambo ya tarehe, maana nafahamu kila kitu. Tarehe inakuwa ni hivi. Kwa mfano umeuliza simu 200,000. Labda umekuja kwangu dukani, simu inauzwa labda 250,000. Sawa. Mimi nataka nikuuzie 300,000 au 350,000. Tarehe ni ile hela inazidishwa times 2. Sawa. Kwa mfano kama hii simu ni 100,000.
Wewe utasema tarehe 2.
Asio tarehe 2. Yaani kama hii simu ni 100,000, takwambia ni tarehe 200.
Tarehe 200.
Kwamba ile yani tarehe ni una divide by 2.
By 2, yes.
Ukidivide by 2 ndio price, official price.
Oh, yeah. Kwa hiyo kwa kila pesa utakaoambiwa wewe ukiwa mjanja mjanja utakuwa divide by 2.
Exactly.
Ambapo sasa hapo ukimwambia mteja unamwambiaje?
Kwamba
Kwamba yani sasa wewe umeshaambiwa na mwenye kazi tarehe 200 au tarehe 2. Wewe unamwambiaje huyo mtu?
Inategemea sasa na utakubalianaje naye. Na mostly unaweza hata usielewe.
Okay.
Na wengi pia wana kanuni zingine ambazo wanajua kama wao biashara.
Nipe maneno kama matatu hivi ya kwenye WINGA. Kuna hiyo tarehe nyingine?
Kuna tarehe, kuna herufi, kuna mambo mengi sana.
Okay.
Yaani unaweza ukaja kwangu unataka memory card, nikapiga hata simu ase GB fulani hapa naona nimeishia. Tarehe ngapi? Acha tusiseme tarehe. KK, nikikwambia KK wewe unaelewa nimeelewa nini?
KK. KK security.
Hauwezi kuelewa. Ni bei, exactly ni bei.
Asielewi. Yes.
Au XL, ni bei kabisa.
Ko KK.
Ni price. Nimetaja price na wewe huwezi kuelewa. Wewe unaweza ukasema labda ni aina ya memory card au aina mpya ya flash au ni simu mpya, lakini tayari ni tumeshaelewana nini.
Yeah. Ukikosa simu kwa dakika kama 15 20, huwa unafanyaje au unajisikiaje?
Ndio. Kwamba yani
Yaani hiyo simu imezima dakika 15 20, unakuwa unahisi umepoteza kama shilingi ngapi?
inategemea, unaweza ukawa online daily na usipate chochote.
Usipate chochote. Kimazingira kawaida kimaisha?
Unaweza ukakosa. Unajua kwa sisi ambao tunaendesha biashara zetu namna hiyo, muda ni kila kitu.
Yeah.
Alafu pia na neema ya Mungu niseme, kwa maana unaweza ukaenda kufungua ofisi asubuhi mpaka jioni usione kitu.
Yeah. Yeah.
Ila unaweza usifungue hata siku moja, hata siku nzima ukaja kufungua nusu saa ukashangaa unapata karibia hela ya siku nzima au hata siku mbili, siku tatu.
Pata watu. Yeah.
Na unaweza ukakaa wiki nzima hujapata, alafu siku moja unakuja kupata hela ya wiki mbili. Kwa hiyo ni neema tu. That's it.
Mtazamaji, niko na mwenye mji wake. Ulisha kutumia uwinga wako kupata kitu cha thamani?
Sana. Sana. Vingi sana. Vingi tu.
Kama nyumba ulisha kujenga kupitia WINGA labda?
Exactly. Exactly.
WINGA umeanza muda gani?
Ni muda mrefu lakini sio sana.
Kama miaka mingapi?
Sio sana. Hata mitatu, minne, mitano labda ikizidi sana.
Miaka mingapi? Kwa hiyo ndani ya miaka 3 hapa 4 umeshapata hadi nyumba kabisa kupitia WINGA.
Inawezekana kabisa.
Se. Kwa kumbe watu tuchomoke huku twende huku WINGA.
Inategemea pia, inategemea kama ni, alafu ni uzuri mmoja ni kwamba unajua kwa mfano mimi na career nyingi sana.
Yeah.
Na professional nyingi, lakini na stick sana kwenye biashara hizi za namna hii kwa sababu hii ni biashara ambayo ni endelevu. Mi professional yangu ni tour guide.
Yes.
Sawa, naweza kwenda porini, naendaga narudi, lakini ile kazi ni nzuri, lakini pia ni ya msimu. Unaweza ukapata sana alafu ikapotea mpaka ije rudi tena.
Yeah.
Lakini unapokuwa na kitu cha pili zaidi kujishika kidogo, inakurahisishia step za maisha.
Yeah.
Maisha kidogo yanakuwa mepesi.
Yeah.
Ndio, kwa hiyo ni kitu ambacho kiko tu kila siku, japo kuna miezi inapanda inashuka, lakini almost daily.
Kuna watu wakiitwa majina ya kazi zao wana mind. Wewe ukiitwa WINGA unajisikiaje? Yule jamaa WINGA bwana yule.
Unajua, labda tu niwaambie, kazi yoyote kama ni halali, hata ingekuwa na jina baya kiasi gani, bado tu ni kazi.
Kwani WINGA ni halali?
Ni halali, ni halali kabisa,
WINGA ni halali? Kwa vipi?
sio haramu, sio kazi haramu, kwa sababu wewe utanifuata mimi, unataka kitu fulani, japo ukioni kwenye ofisi yangu, ukioni kwenye duka langu, lakini nakuletea na maisha yanaendelea, na nakuuzia na unaridhika na unaondoka, na kodi nalipa serikalini na cheti cha TRA na
Na nakuuzia, unaridhika, unaondoka. Yeah. Oh,
ni kazi halali. Alafu nime ngoja nikwambie kitu kimoja.
yeah.
Unapokuwa unaogopa sana watu watanionaje, at the end of the day maisha yako yana depend on you 100%.
Sure, sure, yes.
Alafu kuwa na kazi ambayo ina jina baya sio aibu.
Yeah.
Aibu ni kukosa. Yaani unapokuwa unakosa wewe sasa ndio una aibu. Yaani hapo ndo yaani kukosa, yaani ukiwa unajua, let me tell you, nikwambie kimoja.
Yaani wewe unaikosa ndio una aibu.
Watu hawajaji sana unachofanya. Watu wanajaji sana unavyoishi, unachopata.
Mapapati, yes.
Unaweza ukaona mtu ana kazi ambayo wewe ukiona unaona hii kazi siwezi kufanya. Lakini baadaye unamkuta yeye ana maisha bora kuliko wewe. Level za watu zinapimwa kwa level ya maisha na mafanikio, sio kwa kazi wanazofanya.
Kwa mafanikio. Yeah, yes. Sure. Ah, hiyo ni elimu nzuri sana kutoka kwa WINGA. Hivi WINGA, unachukia nini kutoka kwa mabinti wa sasa?
Kwa maana ya
Unachukia kitu gani unakichukia yani kwenye kutoka kwa mabinti wa kisasa sasa hivi?
mabinti wa kisasa, yani kwenye issue ya kazi au ya mahusiano, yani
Yoyote, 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 yani kitu gani ambacho kipendelee? Yani ingekupa nafasi ya kubadilisha mabinti kwamba wabadilishe hichi kitu, ungetaka kubadilisha nini?
kwa wasichana, mi ningeweza kubadilisha, ningebadilisha namna yao ya kufikiri.
Namna kufikiri.
Kwa maana ya, unajua wasichana wengi sasa hivi wanaona wao kuwa wasichana tayari ni mtaji.
Oh.
Exactly. Yaani wao tu kuwa wasichana au msichana yote kuwa mzuri tu tayari anaona ni source of income, and that's not a good thing.
Uncle T unamjua?
Namsikia.
Unamuona ni mwanaume aina gani?
Ah, siwezi kumjaji. Siwezi kumjaji.
Huwezi kumjua.
Kwa sababu nimemsikia tu, nimemuona. I really don't know about him.
Okay. Unatiki
Oh, kwa mambo ya kura, siasa, no, I'm not.
siasa.
Siko kwenye siasa.
Oh, siasa. Lakini siasa ni maisha.
Naam?
Siasa ni maisha.
Ni maisha ndio.
Sasa unakuwaje uko kwenye siasa?
Ah, siko kwenye siasa. Kuna vitu ambavyo mi kwenye msimamo wangu hata kama nipo huwezi kujua. Mi sipendi sana vitu vinavyotugawa. Kwa maana vitu vinavyotuonyesha tofauti.
Upo kwenye jezi ambayo inazungumzwa, sijasema ni mbaya. Upo kwenye jezi inayozungumzwa kwamba imetengenezwa kwenye low quality au kwenye jezi ambayo inazungumzwa imetengenezwa kwenye high quality?
Sipo popote.
Au upo popote?
Popote.
Eh?
Si popote.
Why?
Yaani mi ni mtu neutral sana.
Eh.
Kwa maana ya kwamba mi kwanza exact ukiniletea ukija kwenye siasa sipo popote. Sio sijui, najua, lakini sitaki kuanza kuonyesha tofauti kwa sababu most of the people wanatengeneza maadui bila wao kujua.
Ukiwa una changamoto na unatamani mtu wa kukusaidia, huwa unamkimbilia mtu wa gani wa kwanza?
Mtu wa kunisaidia inategemea ni changamoto ya namna gani.
Kwenye changamoto aina yoyote, tupe huyo mtu ambaye unamkimbiliaga unapokuwa uko down, una mtu wa kwanza kumface ni nani?
First of all, simfacigi mtu kwanza. Namface Mungu, then ananipa mtu sahihi. Who is the right one to run to?
Aha. Kwenda kwake, okay. Unapenda mavazi gani?
Yeah, I'm casual.
Casual.
Yeah.
Casual ikoje?
Yani mavazi ambayo sio official exactly.
Kama ulivyo. Kama ulivyo.
Kama sio official, sio nani, sio ya tamaduni, sio ya nini, ya kawaida.
Okay.
Exactly.
Who is your best singer?
Best singer African?
Wherever.
Chris Brown.
Chris Brown.
Yeah.
Okay. Chakula gani unakipendelea?
Chapati.
Chapati.
Exactly.
Chapati peke yake au chapati na nini?
Na chochote lakini iwe chapati.
Hiyo chapati.
Exactly.
Okay. Ukiwa una hata 100, hali yako inakuwagaje?
Yeah.
Ya kimawazo, kifikra, mwenendo.
First of all mimi yani furaha yangu haidepend kwenye hela kabisa. Hela.
Sijazungumzia furaha, nimekwambia usipokuwa na 100, huwa hali yako ikoje?
Yani iko hivi kwa mimi binafsi. Namshukuru Mungu, sijisifu lakini namshukuru. Wewe unaweza ukanikuta mimi sina hata hela, lakini haimaanishi sina hela. Takuwa sina hela hapo nilipo.
Okay. Okay.
Lakini obviously tu zipo.
Okay. Yeah, that's good. Okay. Wanaojichubua unawachukulia nafasi gani? Unawapa nafasi gani katika maisha yako?
Wanaojichubua. Siwezi kuwajali sana lakini sioni kama ni kitu sahihi. Kwa maana ya kwamba Mungu anapoamua kukupa kitu, nisimuingize Mungu exactly.
Simuingize Mungu. Simuingize Mungu kwenye kujichubua.
Basi unapokuwa huwezi kubadilisha asili.
Okay.
That's why. Ndio maana hata ikitokea umejichubua uka conceive ukaja kuwa na mtoto bado,
Kama sio Tanzania ungetamani uzaliwe wapi?
kama sio Tanzania. Sehemu nyingi sana, lakini nafurahi kwa kuzaliwa Tanzania.
Kama sio Tanzania ungetamani uzaliwe wapi? Nchi gani basi tuhitaji?
New Zealand.
New Zealand.
Yeah.
Okay, why?
Kwa sababu ni nchi nzuri sana.
Okay.
Alafu most of the wana furaha sana. Alafu pia ina nature.
Yeah.
Mimi napenda nature sana.
Okay. Bana mtazamaji, niko na WINGA wa Town. Nishakwambia huyu ni WINGA Teleza. Nadhani umepata majibu na baadhi ya maswali ambayo pengine nahisi pengine sikuyauliza, pengine siyafahamu au pengine swali unalo, lakini pia ni sehemu sahihi ya wewe kuweza kuweka comment yako hapo chini kumuuliza swali. Ni mtu ambaye anatembelea mitandao ya kijamii na pengine muda sio mdogo tu utamuuliza ni mtandao gani anatumia ili uweze kumpata either direct, una kitu chako unauza, una kitu chako unataka kununua, na ujui unakipataje. Huyu ndio WINGA wa A-Town Arusha. Yaani ukisikia WINGA ambaye anaingia chocho tu chocho, kutana naye bwana, anaitwa Prince Joachim, ambapo huyu bana, utataka nini ukose unapokuwa A-Town? WINGA maarufu huyu hapa. Mimi naitwa Arnold. Tunakwenda.